Shalom, mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kwa majina naitwa Dr. Israel Olotu. Ni mwana ndani ya taifa la Bwana la Pete ya Muhuri, lakini pia kwa neema yake yeye ni daktari, lakini pia ni mkurugenzi mwenza wa kampuni ya IGGN. Leo hii nilikuwa napenda kumshuhudia Bwana kwa ajili ya matendo yake makuu, nikilikumbuka neno lake ambalo alisema na sisi kama taifa la Pete ya Muhuri, na hilo alitupatia tarehe 29 mwezi wa 9 2023 kuhusiana na TEHAMA na namna ambavyo amewachilia Roho wake wa neema kwenye masuala ya uvumbuzi, sayansi na teknolojia. TEHAMA maana yake ni teknolojia, habari na mawasiliano. Na mimi napenda kumshuhudia Bwana kwani toka neno hili lilivyotoka mwaka 2023. Kwanza nakumbuka ni kipindi ambacho nilikuwa niko shule namalizia elimu yangu ya udaktari. Kwa hiyo kwangu mimi majira na nyakati ambayo neno lilitoka ilikuwa ni wakati sahihi, kipindi cha mimi kujiandaa, kwa sababu kama tunavyojua unavyomaliza shule maana yake unajiandaa kwa ajili ya kwenda kuuvamia ulimwengu kupitia ule ujuzi ambao umeupata kipindi ukiwa shule. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwangu mimi ilikuwa ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu amenijulisha kwamba ni kipindi cha maandalizi, kujiandaa kwa namna gani, vipi nitaenda nitauvamia ulimwengu kupitia maarifa haya ambayo nimeyapata kipindi niko shule. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ni ushuhuda mkubwa kwamba ni kipindi changu cha maandalizi na nimeweza kutembea nacho. Jambo lingine ambalo napenda kumshuhudia Bwana kupitia neno hili alilosema na sisi, cha kwanza ni ushuhuda wa namna ambavyo Roho Mtakatifu alitembea na mimi kipindi niko internship au utarajali kwa masomo ya udaktari. Ndicho kipindi ambacho kwanza niliweza kupokea kazi yangu ya kwanza kupitia TEHAMA ya photography, au naweza nikasema matunda ya kwanza, the first fruits ya kampuni ambayo Bwana amenipatia kama mkurugenzi mwenza ya IGGN, lakini pia na kazi nyingine nyingi ndani na nje ya taifa la Bwana la Pete ya Muhuri. Mfano harusi ambayo tuliweza kuipokea kama ambavyo Bwana alisema na sisi kwamba kila mwaka tutakuwa tunasherehekea harusi ndani ya taifa la Bwana, nami nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walihusika kuisimamia na kuiandaa hiyo harusi. Jambo lingine ambalo napenda kumshukuru Bwana kwa ajili ya hilo jambo ni kwamba ni kipindi ambacho mwaka 2024 baada ya kutoka mwaka 2023 pia Roho wa Bwana alisema na mimi kupitia mwana urithi wa Mungu mwenzake ndani ya taifa la Bwana la Pete ya Muhuri kwamba Bwana, hichi ni kipindi ambacho ujiandae kupokea kazi kabla hatujamaliza internship. Na mimi napenda kumtukuza Bwana kwani hapa leo hii mnaponiona nilifika sio kwa sababu ya CV yangu ya udaktari, lakini kwa sababu ya kile ambacho Roho Mtakatifu aliniwezesha kukiandaa, yaani biography yangu katika mitandao ya kijamii ambayo imegusa huko kwa neno la TEHAMA ambalo Bwana anasema na sisi. Kwani hata simu niliyopokea ya kazi kabla sijafika hapa ilikuwa imeshajua au walikuwa wameshajua mimi ni nani, natokea wapi, nafanya nini, ujuzi wangu ni kitu gani, na ndicho ilikuwa fakta kubwa ya kuweza kunifikisha hapa. Nakumbuka neno la mkurugenzi ambaye alinipokea mahali hapa, aliniambia tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye ni mcha Mungu, au kwa maneno ya Kiingereza alisema we were looking for a God fearing man. Na namtukuza Bwana kwa kuwa neno lake liliniandaa toka mwaka 2023, 2024 mpaka hatimaye 2025 mwezi wa pili nilipoweza kufika eneo hili. Na nimeendelea kumtukuza Bwana kwa ajili ya neno lake lile la TEHAMA mwaka wa 2025 mpaka sasa 2026 kwa namna ambavyo amekuwa akitenda. Stay tuned kwa ajili ya mwendelezo wa ushuhuda huu ndani ya kipindi chako cha Sonship Spirit TV. Asanteni sana.